Katika wasaa mwingine, mtazamaji wa The World News, katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na bado tunakujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Lakini huko Gaza, baada ya kurejea kwa raia baada ya kusitishwa kwa mapigano kati ya Hamas na jeshi la Israel IDF, raia wanakutana na maiti nyingi katika vifusi.
جبت أكفان كبيرة وأكفان صغيرة علشان أحط جثثهم فيها.
Hata hivyo, kutokana na taarifa iliyotolewa na idara ya ulinzi wa raia huko Gaza, chombo kikuu cha kukabiliana na matukio ya dharura katika ukanda huo, inahofia kuwa kuna miili zaidi ya 10,000 ambayo bado imezikwa chini ya kifusi kutokana na kuanguka kwa majengo mengi, lakini pia kutokana na vita ambavyo vilitokea ndani ya miaka 2, kumekuwa na maiti katika maeneo mengi katika majengo yaliyodondoka. Katika kila mtaa kuna maiti, katika kila kitongoji kuna maiti chini ya majengo, anasema Abdullah Al-Majdalawi, mfanyakazi kutoka idara ya ulinzi wa raia mwenye umri wa miaka 24. Baada ya kusitishwa kwa mapigano, tulipokea simu nyingi kutoka kwa watu wakisema, tafadhali njooni, familia yangu imezikwa chini ya vifusi. Ni moja kati ya raia wakieleza namna ambavyo wamekutana na maiti hizo katika vifusi. Harufu zinatokea katika maeneo mengi kwenye majumba yaliyodondoka huko katika ukanda wa Gaza, ishara ya kwamba kuna maiti ambazo zipo chini ya vifusi hivyo. Kwa mujibu wa msemaji wa shirika hilo Mahamud Basu, anasema kwamba wanatarajia kuondoa miili hiyo ndani ya siku 100, lakini kuna uwezekano wa juhudi hizo kutatizika kutokana na upungufu wa matingatinga na vifaa vingine muhimu. Picha mpya kutoka katika ukanda wa Gaza kufuatia usitishaji vita wa Jumapili zinaonyesha uharibifu mkubwa uliotokea wakati wa miezi 15 ya mashambulizi ya Israel, hasa kaskazini mwa eneo hilo. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa asilimia 60 ya miundombinu kote Gaza imeharibiwa vibaya. Kwa mujibu wa shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP, vita hivyo vimewacha zaidi ya wakazi milioni 2 na wa Gaza bila makazi, bila kazi na kutegemea chakula cha msaada ili waweze kuishi. Siku ya Jumatatu, malori zaidi ya 915 yaliingia katika eneo hilo, ambapo Umoja wa Mataifa unadai kwamba idadi kubwa zaidi tangu kuanza kwa vita miezi 15 iliyopita. Lakini pia moja kati ya mambo muhimu ambayo Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la WFP ni kwamba watahakikisha wanatengeneza mazingira zaidi ya upatikanaji wa chakula. Kadhalika, inadaiwa kwamba nchi mbalimbali zimeanza kutoa misaada ya chakula, ukiwemo pia Umoja wa Falme za Kiarabu UAE, ambao nao pia umepeleka chakula, lakini pia na misaada mingine ikiwa ni pamoja na mavazi. Lakini changamoto kubwa kwa wakazi wa Gaza ni pamoja na upatikanaji wa maeneo ya kulala, kwani nyumba nyingi zimedondoshwa na kumekuwa ni magofu tu. Kwa hiyo raia bado wanapata shida ya kupata maeneo ya kulala, lakini pia inadaiwa kwamba katika kipindi hiki katika maeneo ya Gaza kuna baridi kali, na hivyo kwa watoto wachanga imekuwa ni changamoto nyingine. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata taarifa mbalimbali zinazojiri kila kukicha ulimwenguni kote. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.